Kwa ajili ya kuangalia magari ambayo yanachukua abiria pamoja na magari ya watu binafsi, madereva na vivazi hivi tunavivaa kwa ajili ya kinga ya shida ya kuweza kupata maambukizi kutoka kwa mwenzako ambaye atakohoa au atakwenda chafya. Kwa hiyo kwa kuona mrundikano mkubwa uliopo bandarini, tumeshakuja kutoa taaluma kwamba watu wakae mbalimbali, lakini na leo tumekuja kutoa taaluma kwa ajili ya uvaaji wa barakoa. Kwa hiyo tumekuja tuseme, tusikizane, baadaye utekelezaji utafuata. Mwenyekiti, kwa utangulizi huo, naomba utufungulie mkutano na tuendelee na kile ambacho tumekusudia kuja kuambia wananchi waliopo katika eneo hili la Diko la Shumba. Karibu sana.
Asante sana katibu tawala wilaya ya Micheweni, wajumbe wa kamati ya usalama wilaya ya Micheweni, ndugu zangu madalali, ndugu zangu wachuuzi, watu mliokuja kununua samaki kutoka sehemu mbalimbali, assalamu alaikum. Awali yote na mimi kwanza nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa rehema zake na uwepo wake Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia kukutana hapa tuko katika hali ya uzima. Kama alivyoeleza katibu tawala kwamba tumekuja hapa, lengo letu ni kuhakikisha kwamba sasa hivi tunaingia katika elimu ya kukinga mapambano dhidi ya CORONA COVID-19. Kama tunavyojua sasa hivi kwamba wilaya yetu tayari tuna maambukizi ya wagonjwa wa CORONA. Tumepata wagonjwa wawili wenye waliokaa na karibu na wagonjwa watu 15 ambao leo wanamaliza muda wao kukaa karantini. Tumeelewana? Kulingana na hali hiyo, ina maana kwamba kuna watu wanaingia na watu wanatoka. Wapo wanaotoka wilaya hii, wako wanaotoka wilaya Chake, wako wanaotoka katika wilaya mbalimbali. Sote tunakuja hapa. Miongoni mwetu hatuwezi kujua nani ni mzima, nani ana matatizo. Kulingana na hali hiyo, tumesema kwamba ni vyema tuje tuelekezane. Ugonjwa huu upo, wapo watu wanaofanya kebehi, watu wanatafuta misaada. Mimi nawaambia ndugu zangu, ugonjwa upo na watu tayari wanaendelea kulazwa. Jana kwa upande wa Zanzibar watu 22 wametambuliwa kwamba ni ongezeko la watu ambao wana COVID-19. Kwa hiyo tujue kwamba maambukizo haya yanaendelea. Na kwa upande wetu sisi tunachokifanya sasa hivi ni kuhakikisha kwamba watu wasiambukizwe. Katika watu wasiambukizwe, ina maana lazima watu tuvae barakoa. Tumeelewana? Hebu waliovaa wanyanyue mikono. Waliovaa wanyanyue mikono. Tunaona ni wachache, au sio? Ina maana hawa waliovaa na nyinyi mliokuwa hamkuvaa, tunaweza tukapata maambukizo. Wao wanaweza wakajikinga maambukizo. Kwa sababu unapovaa hivi, kama kuna mtu ambaye ana maambukizo na tayari na yeye ana barakoa, hawezi kukuambukiza. Lakini miongoni mwenu, akiwa yupo miongoni mwenu ana tatizo hili, akienda chafya, akikohoa au akizungumza na yakatoka yale mate yakaenda kwa kasi, anaweza akapata maambukizo. Tumeelewana? Kisha tukaja tena mara ya pili tukaelimisha, wakaja wenzangu hawa wakaelimisha, lakini na leo tukasema tuje tena. Kwa hiyo ina maana taaluma imeshatolewa kwa sana katika maeneo haya. Sasa cha msingi kwamba sisi tunaokuja hapa tunatakiwa tubaki katika hali ya usalama. Usalama wetu ni afya zetu. Unapokuja hapa ina maana kama wewe utaondoka na maambukizi, ina maana utakwenda kuteketeza nyumbani na wale ambao unahudumikia. Kwa upande wa chuuzi, ina maana kwamba wanauza samaki sehemu mbalimbali. Wale ambao wanawapitia kama watakuwa wao wameambukizwa, ina maana wanaweza akaambukiza na wengine. Lakini ili yaondokane na hayo, ni vyema tufahamu kwamba wataalamu wanasema kwamba 20% ya watu walio na maambukizo hawana dalili za ugonjwa huu, 20%. Kwa hiyo unaweza ukamuona yupo hana dalili ya aina yoyote, haumwi, lakini ana maambukizi 20%. Kwa hiyo ili na sisi kujinusuru na watu kama hao, ni vyema kuanzia sasa tukavaa barakoa. Na tumekuja kueleza hili kwa sababu juzi walikuja wenzangu wakasema, lakini leo tumekuja kueleza rasmi. Serikali ya wilaya ya Micheweni utaratibu wake ni kwamba watu wote wavae barakoa. Tumeelewana? Kwa hiyo kuanzia leo mtu yoyote ambaye hana barakoa akashone barakoa, Akashone. Msiseme kama mnangoja za hospitali, mnangoja za Wizara ya Afya, hazipo. Kwa hiyo kila mmoja ahakikishe kwamba akija eneo la Shumba anakuja na barakoa. Hii itasaidia kwamba hatuwezi kupata maambukizi ya CORONA. Tumeelewana? Hatuwezi kupata. Kwa sababu gani? Ikiwa mie navaa na wengine wote wakavaa, kama kuna mwenzetu ana maambukizi hawezi kumwambukiza mwingine. Lakini hivi tulivyokaa, ina maana miongoni mwetu akiwa anayo matatizo hayo anaweza akasaidia kuambukiza watu wote ambao wamekuja hapa, na mtu mmoja ana uwezo wa kuambukiza watu 10. Tujitizame, si hapa tuko wangapi eh? Ina maana tunaweza tukachukua maambukizi haya tukaenda tukaambukiza na wengine. Tumeelewana? Ni vyema tukatahadhari kabla ya athari. Ugonjwa huu unaua na unateketeza watu kwa kasi. Kama mataifa yaliyo na uwezo tayari yameweza kupoteza watu wao zaidi ya 1000. Je, tujiangalie sisi, tuangalie hospitali tulizo nazo, tuangalie madaktari tulionao, tusingoje kuambukizwa. Tumeelewana ndugu zangu? Wachuuzi mnanisikia? Madalali na nyie mliokuja kuchukua samaki. Kwa hiyo kila anayekuja huku sasa hivi lazima awe amevaa barakoa, na tunasema hili kwa sababu litaepusha maambukizi ya kasi kwa wengine. Tumeelewana? Endapo kama utavaa barakoa huwezi kuambukiza wala huwezi kuambukizwa. Tumefahamiana? Na sasa hivi kuna utaratibu ambao watu wanaufanya. Mtu anavaa kwa sababu aonekane tu kama kavaa. Tuwe na utaratibu, lazima barakoa iwe imeziba, lazima huku upate upepo, na lazima huku iwe imeziba pua. Wengine wanaita kiziba pua na mdomo. Tumeelewana? Kakaangu hapo, mmeiona barakoa hiyo? Mmeiona barakoa ya kakaangu hapo? Ehe, itizame huku, fanya hivi, fanya hivi, iko wazi. Sasa hiyo ndo athari ya kuwa kama umevaa lakini hujavaa, umevaa tu lakini hujajiziba ili kuweza kupata haya maambukizi. Kakaangu hapo Saidi, umeona hivyo? Haya, sasa
Na hiyo hapa nzuri imejibana.
hii ya kwako hiyo, hii ya kwako, chukua hivyo hivyo, funga hapo, funga kama nilivyofunga mimi, jitahidi.
Akifunga macho.
Macho usiyafunge, macho usiyafunge, usiyafunge.
Kwa hivyo ilivyoshona haiwezekani, akifunga juu atajiziba macho. Leo nakupongeza
Umeelewana? Sasa hiyo inatakiwa ukairekebishe, uende ukairekebishe ili humu musipite hewa.
leo kule kule halmashauri.
Hebu hapa umevaa fungua na huku ikaza. Kwa hiyo wewe bado hujakaza. Tumeelewana? Kwa hiyo inaonekana kwamba watu wanatakiwa wavae hizi wakijua maana yake ni kwamba lazima iwe haipiti hewa, iwe haifanyi nini? Haipiti hewa. Humu imekaza, pua imekaza, na huku hakupiti hewa. Tumeelewana? Kwa hiyo tumesema leo tuwaelimishe, tuwaeleze tena, anayekuja kuanzia kesho lazima akija hapa awe ana barakoa. Tumeelewana? Tumeelewana kwa hilo? Huwezi kuvaa barakoa, bakia nyumbani, msubiri mchuuzi akuletee samaki kwa usalama wenu. Tumeelewana? Lakini ukija huku lazima uwe umefanya hivyo. Na tunafanya hivi kwa sababu gani, ndugu wananchi? Kuepukana na maambukizo ya kasi. Huu ugonjwa ukija, sisi tuna familia zaidi ya watu 7, zaidi ya watu 8, mtu mmoja, nyumba zetu zipo karibu, mtu mmoja akipata, na maana tumeteketea sote. Tumeelewana? Ili kujikinga, lazima tuhakikishe kwamba kila mmoja anavaa ili asipate maambukizo na kuambukiza wengine. Tumeelewana? Na hili tunalitoa indhari na mapema, msije mkasema kama hamkuambiwa. Lazima tuhakikishe anayekanyaga huku lazima anavaa barakoa. Hilo nalirejea, na huo ni mpango mkakati wa wilaya yetu ya Micheweni. Anayekuja huku lazima awe ana barakoa, hana barakoa abakie nyumbani. Tumeelewana? Kuna mtu ana swali mpaka hapo? Naam. Hapa wanaokuja hapa Hata kama anatoka hapo Shumba sikaja hapa, lazima awe na barakoa, si yuko kwenye mkusanyiko. Hii tunasema kwa sababu hapa pana mkusanyiko wa watu na ugonjwa huu unatokana na mikusanyiko. Lakini kama tutakuwa tumekusanyika hivi na watu hawana barakoa, ina maana anaweza akaambukiza. Lakini kama anazo, basi huwezi kuambukiza hapo. Hebu wewe sema na huyo, sema na huyo, sema hapo, zungumzeni tu nyie,
Suleiman. Salama.
si unaona? Haya, wewe na huyo zungumza hapo, geuka hapo, zungumza naye. Wewe geuka hapo. Wewe zungumza na huyo anakuwa hana barakoa. Huoni hiyo athari sasa hivi? Mmeona kwamba athari inaweza ikampata wakati wowote. Hiyo tuelewe, lakini huyu na huyu ina maana usalama upo. Tumefahamiana. Kwa hiyo sio wageni tu wanaokuja huku. Yoyote anayekanyaga bandari hii ya Shumba lazima avae barakoa. Tumeelewana? Jengine, swali jengine.
Mheshimiwa, mimi nauliza kuna wale wavuvi ambao kwenda baharini, wakitoka baharini na wameroa huwa ni vipi?
Wanatakiwa anayekanyaga hapa avae barakoa. Anayekanyaga hapa.
Yuko baharini yeye.
Anayekanyaga hapa.
Si atoka nyumbani asubuhi, katoka wapi? Si nyumbani.
Anayekanyaga hapa avae barakoa.
Akitoka nyumbani anaenda baharini, achukue barakoa yake atie mfukoni.
Sasa tumekuelewa.
Naam.
Mheshimiwa, kuna njia ngapi ambazo kwamba waweza ukapata barakoa? Kuna njia ngapi ambazo kuwa waweza kupata CORONA?
Mwacheni, mwacheni, mwacheni.
Mbona mwacheka?
Mwacheni.
Yule anazungumza mazuri bwana kuliko wewe.
Mwacheni, mwacheni. Yote aliuliza ni sawa. Vipi unaweza ukapata barakoa na vipi unaweza ukapata CORONA? Tumeelewana? CORONA unaweza ukaipata kulingana na hii mikusanyiko ya watu. Unaweza ukakuta, lakini kama watu hawanayo, hawatumii maji ya sabuni. Na tayari hatuna viziba midomo na tunaweza tukamwambukiza kwa haraka. Lakini hapo uliza
Kama hivyo kofia yako ulivyokuwa unayo na hujaisahau, jitahidi na hii barakoa usisahau, la kwanza, na kuivaa. Jitahidi sana, manake katika ile sisi kwa jazba wala kwa kutaka faida, watu wanaotoka Chake Chake wapo hapa. Kuna baadhi ya maeneo sasa hivi hususan mji wa Chake hawataki, yani wameshatangaza kabisa. Kwa hiyo unaweza ukasalimika hapa ukaenda huko kwingine ukapata shida. Kwa hiyo kwa sababu hili swala sio la Micheweni peke yake, ni swala la kitaifa.
Ni dunia.
Inategemea nani tu kalianza labda kulisema kwa namna yake kwa upande wake, lakini ili tatizo kama hivyo ulivyosema ni la dunia, si la kwetu peke yetu. Lakini jingine ninalotaka kusema, asikii nani?
Sikii huyu.
basi aje mwingine.
Nenda njomba.
Ninalotaka kusema hapa, wasije watoto wadogo waliokuwa hawana kazi maalum wasije. Tunajua kama kuna watu wanakuja kununua samaki kwa ajili ya kuuza matumizi ya nyumbani, na wengine wana shughuli zao, lakini kuna mtoto tunamjua kabisa anakuja na yupo tu, hana lolote analolifanya. Wasituongezee mkusanyiko uliokuwa si wa lazima. Hilo tumeshalisema na tunaendelea kulisema. Kama kuna swala tunatoa tena nafasi mbili jamani.
على رسول محمد. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنك عالم بجميع حوائجنا فاقضها، وعالم بجميع عيوبنا فاسترها، وعالم بجميع ذنوبنا فاغفرها، وعالم بجميع همومنا فقرجها، وعالم من فاكفنا إياه حتى لا يؤذينا. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده مؤيدا معصوما. اللهم وفقنا للصيام وبلغنا فيه القيام وأعنا عليه والناس نيام وادخلنا الجنة بسلام.